Jana kuzindua chama cha People's Liberation Party cha Martha Karua. Kulingana na rais, mkutano huo wa jana ulikosa ajenda kwani jina lake liligeuzwa kuwa ajenda. Kadhalika, rais anasisitiza kwamba ajenda yake ni kuhakikisha maendeleo yanafanywa kipaumbele, ukiwemo ujenzi wa barabara, mfumo mpya wa afya wa SHA na kuhakikisha kuna utoshelevu wa chakula. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, ambaye pia alikuwepo kwenye msafara wa rais, pia aliwakosoa viongozi waliokutana jana na kusema kwamba viongozi hao hawakuleta manufaa yoyote kwa wananchi walipokuwa serikalini. Rais amefanya ziara yake maeneo ya Taita Taveta na kuzuru kaunti ya Kajiado ambapo alifanya mikutano ya kisiasa.
Kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua. Shauri yao. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Yes. Mi nataka niwaulize hawa, please. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini.
Lakini hakuna chochote ambacho wanaweza kuonyesha Wakenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia Wakenya. Absolutely nothing to show for their record. Leo hii wao ndio wanakuja wanamkosoa rais, na walipokuwa ndani ya mamlaka walishindwa kutimiza.
Hawa wengine tumeona tena hawana sera, au mliona sera yao? Ati sera yao kubwa ni kabila. Mheshimiwa Rais ameunda serikali ya broad based, ndio kila mtu awe hapo. Hivi tunavyosimama hapa, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio, sote ni timu moja, timu Kenya.
Namna hayo yakijiri kwingineko.